Ama kweli Afrika, ibada zetu za mababu na mababu tulifikiri zimepotea, lakini kumbe bado zipo. Je, umewahi kujua nywele za mtoto zile za kwanza zinafanyiwa nini? Na kitovu je, kinafanyiwa kitu gani? Na mabibi zetu au mababu zetu ambao wanashiriki ibada za asili za Kiafrika. Ama kweli kama unashangaa ya Musa, basi utashangaa ya Firauni. Kijijini Njombe, mkoa wa Iringa, palikuwa na mzee mmoja aliyefahamika kwa jina la Linsi. Mzee Linsi alipata uzao, alikuwa na watoto lukuki. Mzee Linsi alimuoa mkewe Bi Ana. Bi Ana, Mungu alimjalia uzao na kuwa na watoto 30. Basi waliishi kwa pamoja wakiwa na furaha na watoto wao, shughuli zao ndogo ndogo, kilimo na ufugaji. Mungu aliwajalia sana kuwa na mifugo mingi na mashamba yaliyostawi. Siku moja mtoto wao wa kiume aitwaye jina Evans alikuwa amekuwa na umri wa mzee Linsi pamoja na mkewe Ana ulikuwa umesogea sana. Wakaona ni vyema wamshirikishe mtoto wao Evans katika mambo mawili matatu ambayo yatamsaidia katika maisha yake. Wakamchukua Evans na kwenda naye msituni ambapo kuna ngoma maarufu sana, Mkwara, ilikuwa ikifanyika. Mkwara ni ngoma na ni ibada ambayo inachukua takriban wiki 2 kukamilika. Mkwara ama kweli mambo ni mengi sana chini ya jua. Baba mkwe, mkwe, mkamwana, binti hiyo, kijana wako na wajukuu wote mtakuwa uchi wa mnyama kama mlivyozaliwa. Mtakula, mtakunywa, mtacheza ngoma, kila kitu mtafanya wote mkiwa pamoja. Lakini mwisho wa hii ngoma ni moto ulao. Basi tuyaache mambo ya hii ngoma. Bwana Linsi na mkewe Ana wakamchukua kijana wao na kumuonyesha mambo mengi yanayofanyika katika ile ngoma. Kijana alistaajabu kwa kuwa kidogo shule ilikuwa imemkaa kichwani. Akashangaa, kwa nini tu uchi? Kwa nini? Akiwa anajiuliza maswali mengi kichwani mwake. Basi yule mkuu wa ibada, yani muongoza ibada, akatamka ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa neema, kwa sababu mzee Linsi na mkewe Ana wanakwenda kutukabidhi mtu atakayekalia kiti. Basi pasipo kujua, kumbe kijana alikuwa anatamkwa ni yule Bwana Evans. Evans akawa na shauku ya kujua ni nani atakayerithi kiti. Basi kwa taratibu na desturi za Wabena huko vijijini, inapochezwa hii ngoma, mtu mmoja katika huo mwaka ni lazima ataenda mbele za haki au atafariki. Inasikitisha sana, unaondoka kwa kuwa wametaka uondoke, lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Basi yule mzee aliyekuwa anaongoza hiyo ibada ya mizimu akanyosha mkono wake akamnyoshea Bwana Evans na kumwambia kwamba Evans, wewe ndiye mizimu imekuchagua kukalia kiti. Alishangaa sana, lakini akiwa bado na mshangao mkubwa, yule mzee aliyekuwa anaongoza ile ibada akamnyoshea mkono binti mwingine na kumwambia kwamba mizimu imekuchagua wewe, utakuwa sadaka. Basi watu walishangilia na walifurahi ya kwamba mmoja anatwaliwa na mwingine anapata urithi, yani anapata cheo. Basi utaniuliza, wanakuwa uchi wote, wanalala vipi? Na vipi kama mvua ikinyesha? Basi unaambiwa mvua ikitaka kunyesha inasimamishwa na wanalala popote pale, hakuna kinachowadhuru. Na mtu akitaka kusogelea ile eneo, basi ni lazima awe amejiandaa visawasawa, kwa kuwa anaweza akapigwa ugonjwa akaparalyze ama akapata upofu ama madhara yoyote yale ya kimwili. Basi walipomaliza mambo yao ya mizimu, wakatoka wakarudi mjini na kuendelea na shughuli zao za kawaida. Moyoni Evans akawa anawaza, nitaongozaje watu wote wale? Je, na mimi nitakuwa uchi kama baba yangu Linsi? Nimeuona utupu wa mzee wangu, nimeuona utupu wa mama yangu. Ni jambo la aibu sana. Nimeona watu wengi wakiwa utupu na napishana nao barabarani. Ama kweli hiki si kitu chema. Basi akiwa anaendelea kutafakari hayo, akapiga moyo konde, akasema nitamtafuta kiongozi wa dini, yani mchungaji, aniombee. Haya mambo sitaki kufanya. Basi akazingatia moyoni mwake, akatoka akamtafuta mchungaji. Akampata. Palikuwa na mchungaji maarufu sana aliyeitwa Jimmy. Jimmy alikuwa ni mcha Mungu na anazishika sheria za Mungu. Basi Evans akaenda mpaka kwa mchungaji. Mchungaji alipomsikia alimuonea huruma, akafanya naye maombi, akamuongoza sala ya toba, na mwisho akamwambia maneno yafuatayo ya kwamba, kijana wangu, nimependa moyo wako wa ushujaa, nimependa namna ulivyoamua kuachana na haya mambo. Ninakushauri uondoke katika hiki kijiji, enda katika kijiji cha mbali kidogo, ukaanze maisha na ukafanye mambo yako kama mtu wa kawaida. Mawazo haya yasikae katika kichwa chako. Jifunze kujinenea yaliyo mema. Usinene maneno ambayo umeyajua, ambayo yatakufanya nafsi yako, akili yako ikashindwa kuwaza vitu vya msingi. Nenda kajinenea kwamba wewe ni mshindi, wewe ni mtu imara, wewe ni mtu mwenye mafanikio. Epuka sana kujinenea maneno yasiyofaa. Basi Evans hakurudi hata nyumbani kwao, akaondoka na kwenda mjini Mbeya. Alipofika Mbeya, alifika katika nyumba ya mdogo wake ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa benki. Akampokea. Alipoingia tu, mdogo wake akafukuzwa kazi na mkewe ambaye alikuwa anafanya shughuli zake katika soko la Mwanjelwa, naye biashara ikaharibika. Basi moja kwa moja wakapiga simu nyumbani kwao, akasema, jamani, mambo yetu yameharibika, nimefukuzwa kazi na mke wangu biashara imeharibika. Moja kwa moja wazazi wao wakaambia, mmempokea Evans? Wakasema ni kweli, amefika juzi tu. Wazee walikasirika, wakawambia, huyo amewaloga, sio mtu mwema. Basi mdogo mtu akaona amwambie kaka yake kwamba kaka, inakupaswa uondoke malangoni kwangu, kwa maana umefika hapa, mambo yetu yameharibika. Evans akaondoka, akaenda kutafuta mahala ambapo patakuwa na usalama kwake. Akaenda katika kanisa, akaomba akae pale, japo awe kama mlinzi tu, ili apate sehemu ya kujihifadhi. Wale watu wakamruhusu, lakini cha kustaajabu, baada ya siku mbili tu kanisa likafungiwa. Utaniuliza, kanisa ni mahala patakatifu pa Mungu, ilikuwaje palifungiwa? Basi tunaambiwa ya kwamba Mungu anamfanya mtu anavyotaka yeye, anavyomtengeneza, anavyompeleka katika hatua yake au katika hatima, basi ni lazima atamuondoa katika hiyo sehemu ambayo hatima yake haitomfikia hapo kwa haraka. Basi kanisa lilipofungwa, Evans hakuwa tena na mahala pa kuishi. Siku moja akiwa anaangalia runinga mtaani, akaona kuna mchungaji ambaye amekusanya maelfu na maelfu, mamia kwa mamia. Akapata shauku ya kwamba natamani niende, natamani nifike, lakini hali yangu ni mbaya, hali yangu ya kifedha ni ngumu. Akazingatia moyoni mwake akasema, kwa kuwa nimeamua kuachana na njia za wazazi wangu na nimeamua kumfuata Mungu, basi Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia.
Akiwa anatafakari, akawasikia watoto wadogo wakipiga soga wakisema, hakika baba ametufurahisha sana, tutakwenda kumuona mtumishi moja kwa moja, tumekuwa tukimuona siku nyingi. Evans akajishusha, akawaita wale vijana, akasema, habari zenu watoto. Watoto wakajibu, ni nzuri tu, shikamoo. Akaitikia, marahaba, nimewasikia mnasema mzee wenu amewafurahisha, mnakwenda kumuona mchungaji. Akasema ndiyo, ametuahidi ya kwamba tutakapofanya vizuri tutakwenda kumuona mtumishi. Akasema, je, mnaweza mkanichukua pamoja nami? Mimi naomba niwe rafiki yenu, naitwa Evans. Wakacheka sana, lakini wakasema sawa, utakuwa rafiki yetu na tunaomba tuende wote nyumbani. Basi wakamchukua Evans mpaka pale nyumbani. Alipofika nyumbani wakamkaribisha. Wale watoto wakamtambulisha Evans kwa wazazi wao. Walipomtambulisha kwa wazazi wao, wazazi wakawa na maneno mawili matatu ya kumhoji. Evans akaeleza ukweli wa mambo, nini kilichomsibu na nini kimempelekea mpaka kuwa katika hali aliyonayo, na nini shauku lake ya kumuona mtumishi. Basi wale wazazi wakafurahi sana, wakamwambia, kwa kuwa una hii haja, basi tutafanya haraka, tutaenda pamoja nawe, lakini kwa usiku huu na siku zingine zijazo utalala katika malango yetu. Evans akapata mahala pa kujipumzisha. Alimshukuru Mungu kwa kuwa amepata Wasamaria wema ambao wanamhifadhi. Siku ilipofika, wakaanza safari na kuelekea katika nchi ya jirani ya Kenya. Walipofika huko, makubwa yalitokea. Walipopata huduma za kichungaji, yani maombi, mambo mengi yalijulikana, na ndipo mchungaji akaona ni bora asimsaidie mmoja, aisaidie jamii nzima kwa kujua ukweli wa mambo. Evans alipata nafasi ya kueleza yote mbele ya kanisa, na ndipo ikajulikana ya kwamba zile nywele na kitovu vya watoto vinapelekwa katika matambiko na vinanenewa maneno mabaya, ambapo unaweza ukanenewa ya kwamba usifanikiwe katika maisha yako, aidha usipate mtoto kabisa, yani usipate uzao, au usipate elimu, ama uwe fukara wa kutupwa. Maneno hayo watu wengi walishtuka, lakini hatujui ni nini nywele na vitovu vinafanyiwa. Evans alieleza yote hayo ili ya kwamba mimi na wewe tujue ni nini kinachofanyika kutokana na haya mambo. Ni nini hasa tunatakiwa tukifanye? Tunatakiwa kumwamini Mungu na kufuata taratibu zinazotakiwa. Lakini naomba tujiulize, ni lazima nywele za mtoto kunyolewa ama tuache watoto wetu na nywele walizonazo? Majibu unayo mwenyewe. Unaweza usimnyoe mwanao nywele na mwanao akapata afya njema tu na akawa vizuri na akapendeza. Mtoto aamue kunyoa akiwa na ufahamu kamili, lakini asinyolewe akiwa mdogo. Na akinyolewa hizo nywele basi zihifadhiwe ama zichomwe moto kabisa na mzazi wake, lakini sio kumpa mtu baki ama kumpa mtu ambaye atakwenda nazo mahala ambapo anasema nywele zetu zinatupwa hapa, vitovu vinawekwa hapo, kwa maana hatujui ni nini kinafanyika nyuma ya pazia. Nikuache na swali moja. Unafikiri, je, watoto wetu tuwanyoe nywele wakiwa wadogo ama tuwaache jinsi walivyo? Weka komenti zako hapo chini. Ulikuwa nami ndugu yako msimulizi mpenzi wako Glauben Clement. Karibu wakati mwingine tutakapoonana.